Na my love nakujali, oh my love nakusihi kuwa jasiri. Nina oh my love nakujali, oh my love nakusihi kuwa jasiri. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe.
Mtu unapopigwa na baridi kali kupita kiasi, unahitaji sweta au jaketi ili uweze kujikinga na baridi hilo. Na mara tu huchomapo na jua kali kwa kipindi kirefu, unahitaji kivuli ili uweze kupumzika.
Linah My Love, Linah My Love.
Shima ni ua lenye kuota katikati ya jangwani, lenye uwezo wa kustahimili kiangazi na hata masika.
Vipi rafiki yangu, mbona nimeita tangia kule napiga kelele?
Fresh.
Una nini?
Ah, fresh vipi?
Mbona kama uko sawa mzee? Nimepiga kelele sana hii.
Ah, wewe acha tu.
Nini tatizo?
Nafikiri tatizo basi mwanangu, ila limekuwa tatizo sasa hivi.
Sasa limekuwa tatizo kivipi?
Yaani Najma mimi simuelewi kabisa Najma.
Najma amefanya nini tena?
Juzi kanikutana yule mdada wa hapa yule Agata, si unajua? Yaani sisi tumesimama tu tunapiga stori za kawaida, yeye akamind. Mimi nikajua akachukulia poa swala la kawaida. Yaani mpaka leo simwambii kitu chochote mimi ananitajia Agata. Kila nikimwambia kitu ananitajia Agata. Yaani I'm very confused yani mtu wangu.
Sasa sikia nikwambie. Sawa, mimi najua unaumia sana. Lakini haya maswala ni swala la unajua wanawake kawaida yao jinsi walivyo. Inawezekana alikuwa ameshasikia mambo mengi sana kuhusiana na huyo binti. Alipokukuta pale kama unavyosema mwenyewe na huyo binti, tayari akawa ametengeneza vitu ambavyo majibu yake ameyapata yeye mwenyewe na anajua yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nitakwambia kitu kimoja, punguza mawazo. Mimi ile swala niachie, mimi nitalimaliza.
Sikiza ngwambie, wewe utamweza Agata nani Najma? Yaani demu mtata kinoma ndugu yangu.
Mimi nitalimaliza. Wewe simu yako usipokee?
Kweli?
Niandikie namba yake, maana mimi simu yangu imezimika chaji.
Yaani, namba sio tatizo.
Niandikie namba yake. Mimi nitampigia hata usiku.
Yaani namba sio tatizo. Ila ndio hivyo ndugu yangu. Yaani wewe mimi naomba unisaidie.
Usijali kijana.
Haina shida, mimi nakupa mwanangu. Nifanyie hivyo ndugu yangu.
Hili swala tunachukua wanawake tunaweka chini, tunayamaliza haya maswala yanaisha kabisa. Sio swala kusema kuumiza kichwa utashindwa kufanya shughuli zako.
Yaani fanya hivyo ndugu yangu yani.
Ah, kele.
Haya.
Ba.
Yeah.
Sasa sikia nikwambie.
Yeah.
Mimi bwana kilichonileta hapa kuhusu ule mzee wa juzi.
Ah, yule mzee.
Yule mzee amesema kesho twende tena.
Ah, wewe kesho nafikiri mimi nitakuwa sawa ndugu yangu.
Ah, wewe haya mambo tutayamaliza yataisha bwana.
Fanya hivi mimi nitakuwa fresh.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ama swala ataisha, wewe niachie mimi.
Ndugu yangu mimi nitakufa ndugu yangu.
Aufi. Kifo kimeumbwa.
Nitakufa. Ah, lakini sio kwa ajili ya mapenzi.
Usijali kele.
Ah, poa.
Sawa?
Hamna noma.
Pamoja.
Poa.
Unafikiri basi hata najisikia kunywa kitu? Ah, hapana.
Kwa hiyo tukuangalie tu.
Niangalieni tu kama video.
Sio vizuri lakini.
Msijali, msijali. Vipi Grace, zilikauka?
Oh, zishakauka. Muda mwingi tu mbona.
Maana kuna kimtoko leo nilikuwa nacho sasa.
Eh. Ina maana unataka uvae zile zile. Huna nguo nyingine?
Yaani kwenye zile nguo kuna kiguo kimoja na kipendaga sana.
Eh.
Hiko ndo nimepanga leo nitoke nacho.
Wewe unanichosha tu hapa. Ah, ngoja nikakuletea.
Basi bwana, jana nilikuona posta. Nilikuona sasa kwa sababu dadangu tena. Ah, basi.
Sasa kuniita.
Yale mazingira kwa sababu nilikuona huko na mwenzako. Wewe ulikuwa umebeba yale madude yale ya kuwekea nani yale ya kuwekea makaratasi yale mafaili yale.
Sasa nikaona uko busy busy nikasema dadangu leo. Ngoja tu nimwache.
Haya, nguo zako hizi hapa.
Haina shida.
Wewe ulimfulia mpaka nguo?
Eti.
Si ndio hivyo?
Hata hivyo sikutegemea kama funguo ingejua kama ipo pale.
Ah, mimi tena nisijue funguo ulipo.
Nashukuru sana.
Vipi, unazikagua kama zimetakata au?
Wewe hujakuta kitu kwenye mfuko huu?
Hata sijakuta. Sijui kabila gani. Maka hata shilingi 100 sijakuta. Hata shilingi 10.
Sio pesa. Sio pesa.
Kumbe ni
Kuna karatasi ya namba ya simu nilipewa.
kuna karatasi fulani nimekuta huko, lakini nilikuwa nishakifulia sasa huko. Nikakitupa. Inaweza sikujua kama namba ya simu, kuta karatasi nilikitupa wakati nafuafua na suuza basi. Sikujua kama namba ya simu ya mtu muhimu eh.
Naam, kawaida. Anyway, basi poa. Sijali, nitajaribu tu. Kwa sababu kama nazikumbuka kumbuka zile namba. Nitajaribu kuibunibuni ili niweze kufanya mawasiliano na huyo mtu. Nice. Naikumbuka lakini kidogo. Ah. Mimi si hatari kweli. Basi mimi nikaona hapa nikimshtua dadangu hapa. Mimi naomba niende.
Yeah, maana hata kukai.
Mimi nimekwambia nina mtoko.
Mbona hujanialika?
Nina mtoko. Sijakualika kwa sababu sio rasmi. Sio rasmi, sijakualika. Najua. Mimi nafikiri tutawasiliana.
Sawa.
Wewe unitoe? Au nisindikize? Mbona umekaa kiuvivu uvivu sana?
Nimechoka nguo zenyewe hizo. Majinsi sio majinsi sio mabegani hapa.
Ese?
Heshimisha za semaji.
Oyo oyo kama kawa.
Kama kawaida na bwana. Bwana uonekani ndugu yangu.
Shwari. Jana mzee nilikupigia simu mida fulani hivi nikawa sikupati.
Simu yangu ilikuwa imesha charge ndugu yangu. Vipi lakini?
Fresh.
Misha nasemaje?
Bomba harakati. Oyo.
Fresh bwana.
Mia.
Fresh.
Sasa ngoja nichonge na simu nakuja hapa. Si uko hapa?
Ah, poa, mimi nipo hapa. Fresh.
Kwa namba ngapi ile? 0 0 7 1 2. Nyingine 84. 84. Sasa akipokea mwanamke ndio huyo.
Halo.
Halo, Najma.
Nani mwenzangu?
Najma, utanijua tu. Najma. Mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Ha? Unamkosesha amani mshikaji, kana kwamba anakosa na anakosa uhuru, inakuwaje Najma? Unajua kila mtu anakuwa tayari kufa na yule anayempenda kwa dhati. Sawa. Jamaa sasa hivi amekosa kufanya kazi zake, anashindwa kuwa na uhuru kwa sababu yako wewe, umeona? Yaani kana kwamba sio mpango unaomfanyia. Unafahamu kabisa mimi mwenyewe nilishaumizwaga na mapenzi, kana kwamba mpaka nikaamua nisipende kabisa, moyo wangu umekufa ganzi. Mwita na kumweka chini kumuelewesha ili ajue kosa lake liko wapi. Lakini tambua kwamba anachokitenda ni dhambi, hata Mungu hapendi. Najma, na unafahamu fika mimi nimeshakwambia ni kiasi gani moyo wangu umekufa ganzi katika swala zima la mapenzi. Nimeshaumizwa sana kiasi kwamba imefikia hatua mpaka sitamani kupenda tena. Tafadhali usimfanye mtu mwingine akafikia hatua hiyo. Ha? Najua wewe unajua thamani ya mapenzi Najma. Hebu mfikirie mara mbili mbili mshikaji, tafadhali. Najma.
Mimi sio Najma.
Sio Najma? Nimekosea namba. Ah. Anyway, poa. Oya Mbega.
Umesikia bwana Kere? Unajua mimi kuna jambo linanichanganya sana. Unajua kuna binti mmoja mimi huwa nawasiliana naye sana kwenye simu. Huwa ananipigia simu na mimi nampigia, ananitumia message na mimi namtumia. Yaani maongezi yetu tunapendana. Tunapendana kabisa na mimi ananipenda. Na ukiangalia mimi pia kiundani kama nampenda penda hivi.
Ah, sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Hivyo unafikiri katika hali ya kawaida inawezekana kweli? Mtu hujawahi kumuona, hajawahi kukuona afu unaniambia unampenda, unampenda vipi sasa?
Ndio kitu kinanichanganya hapo rafiki yangu. Yaani mwenyewe anashangaa, yaani sio siri na mwenyewe nampenda sana yule dada. Lakini simjui, yani simjui, sijai kumuona hata siku moja.
Sikiliza, mimi nakushauri kitu kimoja. Hii hapo hiyo michezo, achana naye.
Eti eh?
Afu angalia anaweza kawa rafiki yako yule Grace yule. Unajua Grace naye ana mambo hayo.
Kweli ujue. Inawezekana ujue Grace naye.
Yule mjanja mjanja ujue yule.
Lakini mimi Grace sauti yake naijua. Sauti yake mimi Grace naijua, yule kweli. Anyway, mimi cha kufanya kama ulivyoniambia, mimi nitakuwa simwambii jina langu kweli, nitakuwa simwambii ninapoishi, nitakuwa tu namtagatega. Inawezekana kweli akawa ananijua anachezea mchezo huyu.
Wewe usimwambie kitu chochote ukweli kuhusu wewe. Yaani wewe mdanganye danganye tu. Yaani wewe jina mdanganye, unaishi wapi mdanganye. Wewe kila kitu mdanganye danganye. Si unajua?
Sawa, sawa. Sawa sawa. Maana mtu inawezekana hujue ana nia gani.
Ndo maana yake.
Hapo nimekuelewa vizuri. Kweli, maana mtu huwezi kujua ana nia gani ujue.
Ndo hapo sasa.
Sema leo nimepiga mahesabu leo, twende Koko leo na Grace baadaye.
Atatoka kweli yule?
Anatoka yule kwangu mimi? Anatoka na tatizo.
Unajua kakake bouncer bouncer hivi unajua.
Yule sikaenda chuo.
Haya bwana.
Yule kaenda chuo.
Haya ndo tukafanye yetu.
Safi tu, habari saizi?
Safi, mbona umenipigia simu usiku sana?
Kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Mimi nakupenda sana. Alafu isitoshe kuna kitu wanafikiria alafu nahisi kama vile sio sawa. Natamani kujua jina lako. Natamani kuona sura yako. Natamani kujua hata mahala unapoishi. Lakini inakuwa ngumu kwa sababu tuko mbali. Hivyo basi nilikuwa nafikiria kama kungekuwa kuna uwezekano alau ningetambua hata jina lako, kwa sababu si vyema nikikupigia simu unashindwa kukuita jina fulani. Sawa, ingawaje sijui rangi yako, sijui umbile lako, lakini huwezi amini nakupenda sana.
Ni vizuri. Huenda ikawa jina langu ikawa kigezo cha wewe kunipenda. Pia hata jina lako ikawa kigezo cha wewe kunipenda mimi. Mimi nilikuwa nawaza. Nilikuwa nasema kwamba tupeane majina. Na hayo majina tu tunatumia mimi na wewe tu. Mimi nilikuwa napenda sana nikuite Barians. Sasa sijui utakuwa umeridhika nalo.
Labda nikuweke wazi kitu kimoja. Sijui kama kuna kitu ambacho kinaweza kutoka ndani ya kinywa chako alafu kwangu mimi kikawekewa kipingamizi. Napenda kukuita Shaima.
Shaima.
Ndiyo, Shaima. Shaima ni ua ambalo linaweza kustahimili kiangazi na hata masika. Hivyo linaweza kuchanua kipindi cha jua kali na hata kipindi cha mvua pia. Kwa hiyo napenda siku moja mapenzi yetu yawe zaidi ya Shaima.
Mambo mzima, karibu.
Safi mzima. Asante.
Karibu kae.
Nafikiri mkaaji basi. Vipi? Grace nimemkuta?
Sasa mbona uko hai hai hivyo unaniulizia habari za Grace?
Yaani na haraka dadangu. Yaani hivyo niko na appointment naye nikana nampigia simu hapatikani, ndio maana nikaamua nije hapa. Ndio maana nikaamua nimfuate hapa. Yeah.
Grace hayupo. Grace ametoka mapema sana leo.
Na mbona simu yake haipatikani?
Simu yake sijui imeisha chaji, sijui alizima, yaani sijui kilichotokea, lakini aliondoka mapema sana.
Mimi nilikuwa na ahadi ya kukutana naye leo. Kuna sehemu tulitakiwa tuende. Sasa nikapiga simu yake haikupatikana, ndio maana nikaamua kumfuata. Ila kama atakaporudi, basi naomba mwambie tu kwamba Nasri alikuja hapa. Na haraka dada, fanya hivyo.
We Nasri, Nasri. Njoo bwana, mbona una haraka hivyo?
Yaani na haraka dada, unajua ni kuna watu wanasubiri hapo nje na gari na niko nao.
Basi kaa dakika 5 tuongee mara moja tu.
Sawa. Kuna jamaa anasubiri hapo nje ndio maana.
Hivi Nasri, hivi nikuulize, wewe na Grace kwani mkoje?
Grace. Kwa nini umeniuliza hilo swali la Joy?
Ah, mara sielewi. Kila siku ukija hapa namuulizia Grace, mara mnatoka, mara vipi? Na humu ndani mimi ukasikai kwa raha. Kidogo Nasri. Nasri. Sasa sielewi hapa kati yenu nyinyi wawili nini kinachoendelea.
Mimi nafikiri Joy hakuna ambacho kitu ukifahamu wewe kuhusiana mimi na Grace. Grace mimi ni rafiki yangu tu na wala hakuna kitu kingine hapo katikati. Unajua ni rafiki yangu toka shule na tunapendana sana. Ukweli nampenda sana Grace. Lakini hakuna cha zaidi.
Kwa sababu siwaelewi, unajua mimi ninavyojua mvulana na msichana kuwa marafiki ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sasa nyinyi siwaelewi, alafu mnatokaga saa nyingine wenyewe wawili tu. Mnaongea nini sasa?
Lakini hakuna baya. Hakuna baya kinachofanyika Joy. Amini hivyo. Kwa nini nikufiche sasa?
Una uhakika?
Yeah, ndio nina uhakika.
Maana ningeshangaa, eh? Kijana mtanashati kama wewe, mjanja, unajua vitu vizuri na vibaya. Sasa Grace wa nini? Eh? Yaani mimi ningekushangaa kweli kwa sababu Grace bado mshamba. Yaani sio mwanamke wa kusema anakuwa, sio klasi yako. Unajua hata kufua vizuri hajui kufua. Yaani hapo alipo hajielewi, hajielewi kabisa. Yaani Nasri, sikia nikwambie. Yaani nikwambie kitu kizuri ambacho unaweza kukielewa. Unaelewa? Wewe unatakiwa uwe na mwanamke ambaye anajitambua. Eh? Mwanamke anayejielewa. Unanielewa vizuri? Yaani kama mimi hivi sana nilivyo. Mimi mjanja, yaani mimi na yeye tunaendana. Umeona? Lakini sio yule. Alafu wewe unatakiwa uhudumiwe, upendeze.
Joy, nisikilize kwanza. Joy, mimi nakuheshimu sana. Sana tu. Na ukizingatia maneno unayoongea mimi nashinda kwa tafsiri kwa kweli.
Na mimi ndo napenda hivyo unavyoniheshimu. Kwa sababu yani wewe utanifaa, kwa sababu mimi napenda mtu anayeniheshimu. Napenda hivyo hivyo yani jinsi ulivyo. Wala usijali.
Sikiza, nisikilize Joy.
Sawa.
Mimi naomba uniache.
Nini sasa Nasri nini?
Niache niende.
Uende wapi? Yaani wewe usiwe na shida. Unatakiwa utulie. Mimi nitakuhudumia chochote unachokitaka nitakupa. Eh? Kwa nini uhangaike na watu wachafu wachafu kama Grace? Grace bado mchafu wa nini? Eh? Wewe subiri nikuelezee, sikia nikwambie Nasri. Yaani wewe unatakiwa utulie, uhudumiwe, sawa? Nasri?
Mimi genius, alafu kutumia opportunity, hiyo ni fursa hiyo.
Lakini kweli.
Kuitia mwizi. Unabishi? Na kuitia mwizi. Hivi dada, huoni hata aibu? Mimi nishakwambia yule rafiki yangu, sitaki maswali mengi. Ni shemeji yako. Anaitwa Nasri.
Huyu mkuja na yeye?
Eh? Huoni aibu? Kwa nini unajidhalilisha kiasi hicho?
Nasri. Lina.